Adela, hoja yangu ni hii. Mabasi ya abiria ambayo kiuhalisia Momo, kiuhalisia kuna abiria ametoka zake Mwanza, nataka afike Dar es Salaam, kesho yake afanye manunuzi,
Ndio. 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 Sahihi. Mambo yake sahihi.
Aconnect labda na safari nyingine.
yes, au aconnect aende safari nyingine, anafika Morogoro unaambiwa weka basi pembeni, mtaondoka asubuhi.
Sahihi. Anastopishwa. Eh bwana, acha hiyo.
Huu ni utaratibu gani?
Lakini ni njia mojawapo pia ya serikali kupata mapato.
Acha hiyo Baba Levo. Sisi nakumbuka tulikuwa tunatoka Mbeya,
Ya nini?
Hiyo ya kuzuia magari kutokufanya kazi usiku.
Mapato gani? Kuna mapato mengine ya serikali inaweza ikawa inachukua, lakini yanaumiza raia, inatakiwa iachane nayo.
Wewe unataka ziruhusiwe zisiruhusiwe?
Mabasi yaruhusiwe ili watu wafike waweze kufanya.
Si ndio hiyo nasema ndio njia ya serikali pia kupata mapato?
Umesikia Baba Levo?
Okay, nimekuelewa. Nifikiri labda unanipinga.
Siku moja Adela, kuna siku
Maana una mtindo wa kunipinga sana.
Sikupingi.
ilikuwa inauma, ilitulumia sana hii. Tuko Tunduma, tunaenda kwenye show Tunduma.
Yeah.
Ile show ikatokea kidogo sintofahamu, mtafaruku.
Tafaruku wewe.
Tuko Rayvanny, mimi, Rich Mavoko, Queen Darleen. Sasa tukaondoka pale kama saa 10 alfajiri, tukafika mpaka Mbeya. Kufika Mbeya dereva aligoma kusafiri kabisa na sisi kwa sababu kwa ule mtu ambaye aliyemkodi anamdai milioni bado. Tukasema sinui gari yangu hapa mpaka mnigee milioni yangu kwanza mkononi. Ikabidi tukachangishana pale pia donei pale mpaka tukapata ile milioni. Tukampa dereva, tukaanza safari kama saa 7 hivi. Kwa kutoka Mbeya pale mjini mpaka tunafika Morogoro majira kama saa 4 hivi. Tukazuiliwa kwanza Morogoro mjini pale. Kuzuiliwa tukabidi tukabana waje sisi, wakaturuhusu tukapita. Kupita tumefika Mbeya yake kuna kituo inaitwa Sui acha bwani.
Bwawani hapo.
Bado kutoka pale Msamvu kwa mbele. Si mda, panaitaje si mda.
88.
Mdaula si panaitwa?
Mdaula kabla ya Chalinze, Mdaula.
Mdaula kabla cha tukastopishwa pale. Yaani unaona Chalinze ile tumestopishwa hapo.
Ni Mdaula. Kuna kituo pale cha askari.
I say mpaka alfajiri ndio tumeondoka pale.
Mgahawa. Tukutane tuyajenge.